Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Inshallah, kikubwa nataka kufanya ni uwekezaji, uwekezaji katika elimu, uwekezaji katika biashara.
Mimi nimesema Mwijaku nitamnunulia power bank kwa sababu anakaribia kuzima.
Mimi ndugu yangu nitamnunulia kitu kimoja tu, kwa sababu namuona kabisa bado wana maji ya shingo. Naona simu mara ana mara nini. Hebu toa mzigo nataka kumpa. Ah, of course, mimi nimenunulia kweli. Why not? Hii nimenunua kwa sababu yake. Hii hapa. Hii ni kwa sababu yake. Yuko wapi?
Baba Levo,
Kimbia, aje nimkabidhi.
simu umenunuliwa na wewe unataka kununua power bank, mtu amenunua simu huku.
Alitoe kwenye box.
Namba hii hapa nimetoka kwenye box.
Aitoe kwenye box, atoe sehemu ya line, aweke sehemu ya line, then mpe pini.
Hiyo hapo.
Nipe pin ukitaka.
Mpe pini, atoe kila kitu, aone.
Unaenda wapi? Tulia hapo ununulie simu.
Sawa.
Maskini.
Atoe kila kitu, mimi nikapo. Hii ni simu gani? S21. Okay, sawa.
Hautaki?
Hiyo hiyo.
Ah, wewe usiniletee dharau. Mimi nakununulia kitu kuletea dharau.
Sawa. Nunua kila kitu, toa kila kitu. Alikuwa anavurumula hapa.
Ah, wewe unataka utaki?
Yaani atakatwa hii hela ya special appearance.
Wewe mimi nimekununulia.
Hii hela yake.
Kama hutaki sema.
Sawa, sawa, toa.
Kama hutaki sema.
Na mimi nikapuku.
Unajua kama nimenunua.
Jamani, anaharibu vitu.
Nimekununulia.
Sawa.
Sasa unataka wewe vipi?
Sawa baba, twende.
Mimi nimekununulia.
Wanaharibu vitu jamani.
Wewe mimi nimekununulia. Mimi najiheshimu.
Sawa. Sawa. Dada, hii inauza shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? 2,500,000.
Eh.
Unahesabu 2,200,000.
Sawa.
Kwani nitafute pa line pale.
Sasa toa kila kitu hapo.
Tulia, sisi unataka kuweka kila kitu.
Sawa. Na mimi nitakapokuwa ni mafia nitaipasua kidogo ili usirudishe.
Subiri. Yaani mpaka nimetoa maeleo maana yake utaki.
Na umetoa malailoni wapi? Unajua una waendo hawa. Ngojeni muone hii vurugu. Anayepokea hela au yule anaga hela, anaga hela.
Njoo tumalize kwa mkoko. Kwa mkoko tumalize naye. Njoo. Njoo na box. Ila
Anaga hela, arudisha.
Nimsikia? Hapa kuna ajira zinatoka, mbali na ajira, lakini vijana wanapata fursa ya kufanya huduma zao mbalimbali, kununua simu, mambo ya digital, mambo ya nini, vote vinawezekana hapa. Na mimi nimwambie mwekezaji aliyofanya hichi ametekeleza kauli mbiu ya mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wa awamu ya 6. Alisema wa vijana nendeni mkafanye kazi, na yeye ameonyesha kabisa kwa hii ni kazi inatakiwa itendeke. Na naweza nikakwambia wiki hii mwekezaji wa Urban Mega Store Digital Marketing anaingia kwenye historia baada ya Mohamed Dewji kuwekeza bilioni 20 juzi, naye ameingia katika historia kabla siku 7 hazijamalizika, kabla wiki ngoja nimalize.
Hapo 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 Mwijaku.
Kabla ya wiki hazijaisha, maana yake naye ameenda kuandika historia. Kabla ya siku 7 hazijaisha, ameenda kuandika historia ya kuwekeza. Huu uwekezaji ni mkubwa sana, zaidi ya mamilioni hapa amewekezwa. Hii inaonyesha kwa jinsi gani sasa hivi Watanzania lakini wazawa wameamua kuwekeza nyumbani kwao. Hili ni jambo la kujivunia sana sisi kwetu Watanzania, kwa sababu tunakwenda kufungua mifuko, tunakwenda kufungua opportunity, tunakwenda kufungua uwekezaji zaidi. Mo alichokifanya ameenda kuwashawishi wengine waje kuwekeza nyumbani. Bilioni 21 ameziweka pale, lakini mbali ya bilioni 21 kuziweka pale, amewashawishi vijana wengine kama hawa sasa hivi wanakuja kuwekeza Urban Mega Store Digital Marketing. Alichokifanya amekuja kuwekeza nyumbani na amekuja kuwekeza Dodoma. Hii anaonyesha kwanza anaiunga serikali, lakini mbali na kuiunga serikali anakwenda kufungua mifuko ya vijana wa Dodoma, anawakilisha vijana wa Dodoma.
Tuweke chini.
Leo nimekuja hapa mchana nimeona ajira ya vijana, watoto ambao walikuwa hawana kazi wamepata kazi. Lakini sasa hivi wingi la vijana kwenda Dar es Salaam kununua simu umepungua. Watu sasa hivi wataingia hapa watanunua simu na mambo yataendelea. Mimi nasema tumshukuru, lakini tuishukuru serikali kwa kuweka mipaka na mipango mizuri ya hasa kuwawezesha wawekezaji wa ndani kuwekeza kwa hicho walichokifanya.
Mwijaku, sasa hapa tutarudi kwenye Urban Mega Store. Tuzungumze kidogo kuhusu Mo Dewji baada ya kuweka mpunga mrefu ule bilioni 20 pale Simba. Wewe ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Sijajua ile situation umepokeaje haswa jana wakati bilioni 20 zinatoka za Mo.
Mimi wakati bilioni 20 inatoka nilikuwa katika kipindi, nilikuwa natangaza, lakini baadaye nikazifuatilia, nikaisikiliza na speech yake. Nimekuja kujifunza kitu kimoja, na hii naomba niwaambie kwa wanasimba wote duniani, wanaopatikana ndani lakini na walikuwa nje ya Tanzania, ikiwapendeza, kwa sababu Mo ameingia katika historia kubwa sana. Kaingia kwenye historia ambayo hakuna Mtanzania toka tumepata uhuru mwaka 60, hakuna Mtanzania aloandika historia ya kuwekeza ndani kiasi cha pesa zile katika mpira. Ikiwapendeza mashabiki wa Simba, ikiwapendeza wengine wawekezaji na wadau wa Simba, mimi nitaanzisha hiyo kampeni na leo natangaza kuianzisha. Tutengeneze sanamu la Mo tukaliweke Msimbazi, kwa sababu ndio Mtanzania wa kwanza kuwekeza bilioni 20, na hapo amekwambia ametumia zaidi ya bilioni 21 nyuma. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 40 na ushee amewekeza. Kwa hiyo mimi nitajitolea, nitaanzisha hiyo kampeni, nitatengeneza sanamu, hilo sanamu litaenda kuwekwa Msimbazi, na lingine tutaenda kumkabidhi yeye kama shukurani kwa alichokifanya.
Sawa.
Amefungua milango. Leo unaona hapa mwekezaji mwingine amekuja Dodoma. Huyu sio kama amekurupuka, ameangalia wawekezaji wengine wamefanya nini, ameangalia vijana wenzake wamefanya nini, ndio maana amekuja kuwekeza kwenye Urban Mega Store Digital Market Dodoma kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hii hapa ni njia zilizowekezwa na wawekezaji wakubwa na wao wamefuata nyayo. Tumshukuru sana Mo Dewji, tumshukuru sana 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 CEO Madam Barbara, anamuongoza vizuri mwekezaji, anamshawishi mwekezaji, na ndio maana amekuja hapa. Na ikiwapendeza wana Simba, basi tumuunge mkono Barbara ili aweze kuifanya Simba iwe bora zaidi.
Sawa. Mwijaku, unapenda mpira?
Mimi nakwambia ni mwanzilishi wa mpira Kazura Mimba Kigoma.
Okay.
Mimi ni mwasisi wa mpira Kazura Mimba Kigoma.
Okay, sawa. Tunaona Mwijaku wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliomba nafasi ya kuwa haijatangazwa.
Sijaomba bado, haijatangazwa. Wewe unaonekana mwandishi haupo
Nilikufuatilia.
haupo, haujaenda na wakati.
Nilikufuatilia.
Sijaomba, nimetoa nia, nimesema nia.
Unaweza kumiliki nafasi kwa mfano kipewa? Okay.
Nimekwambia ikitangazwa nitaomba, lakini sio nimeomba.
Okay.
Nani wewe umeona wapi mimi nimeomba?
Sawa.
Nimekwambia ikitangazwa nitaomba.
Unajua Simba vizuri?
Vizuri mno.
Lakini Dr. Kumbuka alikudisi wakati unatangaza nia yako ya kutaka kuwa msemaji wa Simba juzi kati, wakati unasema ikitokea nafasi mimi nitagombania. Lakini tuliona Dr. Kumbuka amekudisi kwamba si mtu ambaye unastahili. Hiyo unaweza ukaizungumza?
Tupo kwenye vitu vikubwa, huwezi kuzungumza watu ambao hata shule hawana, ndugu yangu.
Mwijaku, tunakushukuru.
Tupo kwenye uwekezaji kama huu saizi.
Tunakushukuru sana bro. Tunakushukuru sana bro.
Unaongea na watu ambao wapo darasa la 7, mdogo wangu kweli?
Lolote la kumalizia kwa Urban.
Uwepo wa Baba Levo leo ni nafuu kwangu kwa sababu nitajaribu kumsaidia. Kuna elimu ya MEMKWA imerudi. Nimesikia serikali imetangaza MEMKWA imerudi, elimu ya unasoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, form 3 na form 4. Kwa hiyo nitampa hapa, na leo naomba nitoe mbele ya mwekezaji kama atakuwepo hapa, mimi nitatoa ahadi pesa yangu ambayo nimekuja hapa ya kunilipa hapa, kwa sababu nimekuja hapa nimelipwa hela yangu ambayo ya kunilipa hapa. Naomba nimwambie mwekezaji kabisa hapa ananisikia, ile hela alipiwa Baba Levo kama MEMKWA kusoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, form 2 na form 3 kwa miaka miwili.
Okay. Sawa, kwa kumalizia Mwijaku.
Kwa hiyo itaenda kwake.
Lolote kwa Urban, lolote kwa Urban.
Nimwambie tu ametuheshimisha watu wa mikoani, ametuheshimisha ambao tunaaminigi watu wa mikoani kama Dodoma, Kigoma, hatuwezi kufanya mambo makubwa.
Okay.
Alichokifanya hiki Urban hapa, huu ni uwekezaji na uthubutu wa hali ya juu, kuweka duka mall kama hii Dodoma. Maana yake anafungua mipaka sasa kwa vijana kuanza kuwekeza nyumbani. Naomba niwakumbushe, njooni muwekeze nyumbani jamani.
Haya.
Mimi najua kama Kajala ni mgeni rasmi, Kajala ni shemeji yangu. Hakuna siku mtu shemeji ukaisha. Kama alishapita na rafiki yangu swaiba wangu Harmonize, ataendelea kuwa shemeji yangu na nitamheshimu. Na hapa nitamwambia Kajala, mimi nakuheshimu kama shemeji yangu, ulimstiri ndugu yangu kipindi cha mapenzi mazuri, bado ataendelea kuwa shemeji yangu, na Mungu akimjalia mahusiano mapya basi azae tena.
Sawa, tunashukuru. Asante sana Mwijaku, asante sana.
Asante Mwijaku.